Lakini pia utambue sasa sisi kama Tanzania Long Distance tuna chama cha madereva Tanzania cha masafa marefu ambacho tayari kina usajili kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini kwa mkoa wa Mwanza na taifa tuna wajumbe kila mkoa sawa sasa, na tuna wawakilishi wa kikanda. Kwa mkoa wa Mwanza tuna mwakilishi wetu Gerard Zilio, naomba usimame, ndio mwakilishi wetu wa kanda ya Ziwa. Lakini tunaenda maeneo mengine mbalimbali kwa ajili ya kuteua viongozi mbalimbali. Malengo mazima ni kusaidia madereva, kusaidia serikali, kuwasaidia wamiliki wa vyombo husika. Ndo mwamvuli mkubwa wa chama hiki. Lakini ndugu viongozi, mabibi na mabwana mlioko hapa, narudia tena pale pale kuwapongeza hiki chama cha madereva mkoa wa Mwanza Mwaleda, lakini na jopo zima ambalo wamekaa wakatengeneza kamati hii. Pamoja kwa pongeza harakati zote wanazozifanya, kuna mambo ambayo tunapaswa sasa viongozi tujikite kuwasaidia kuelekeza madereva wetu ambao ni wanachama. Lakini kuna mambo tukakuyajua sisi kama madereva tunataka tufanye kitu gani kwa wakati gani. Kuna mambo mwenyekiti hapa yamezungumzwa, ni mambo kimsingi sisi wa kwetu kama dereva. Majukumu yangu mimi dereva ni kusafirisha abiria na kufikisha abiria sehemu husika na kurudisha sehemu husika, si ndio? Jukumu la mwajiri la mmiliki wa chombo husika aliyekata leseni LATRA, kazi yake kubwa ni kufuatilia gari langu linapita sehemu gani, vituo vimekaaje, si ndio? Ndo aliyefunga mkataba na serikali. Jukumu la dereva ni kuomba maslahi, ni kuomba kuondolewa vikwazo ambavyo vinamfanya dereva huyu aendelee kuwa hafifu, ni kuomba kuongezewa thamani ya kuwa dereva athaminike kwenda kwa mataifa mbalimbali. Sinaeleweka vizuri? Leo mheshimiwa mwenyekiti, tuna swala zima hapa la ukaguzi wa leseni za madereva. Nafikiri hili viongozi wamelisahau, na ndo linalokwenda kumaanisha hadhi ya dereva. Hatuzungumzii vituo vya daladala sisi, sio kazi yetu. Hatuzungumzii bajaji, sio kazi yetu. Sisi kazi yetu kupeleka hesabu tuliyopangwa, ni kumwambia mwajiri bana, hesabu iko hapa, kwa sababu tuna bajaji kwa vituo vyetu vya nini, vya daladala, tunanyang'anya abiria, si ndio? Naeleweka vizuri? Lakini kwa sababu hatuwezi kufanya, kwa sababu hatuna mikataba na hao waajiri. Leo dereva anageuka kufanya biashara ya kutafuta hesabu ya mwajiri, na kati utaratibu unamtaka dereva afanye kazi ya kubeba abiria kuwapeleka nyumbani kwake, apokee mshahara mwisho wa mwezi. Atapokea vipi mshahara mwisho wa mwezi na kati elimu hana? Tunahitaji huyu dereva tumpe elimu, tutoke maisha yetu tuliokuwa nayo. Wakati tunaanza sisi hapa mwenyekiti, tulikuwa na leseni za vitabu. Dada zetu tulikuwa tunagawa, tunagomea Sahara, wengine wanarudi huko, wengine wanarudi huko. Leo tuna leseni moja tu. Lakini sasa hivi tumekuja tena kategoria nyingine kwamba leseni mwenye D ataendesha gari yake, mwenye C ataendesha gari lake, lakini mwenye E ataendesha gari lake. Haya mnayajua? Na kama mnayajua, mmechukua hatua gani? Viongozi mnayajua haya? Sasa niwaombe sana viongozi, tutengeneze vikao vya mara kwa mara. Mwakilishi wangu wa mkoa wa Kanda, naomba usimame. Jikite sana kwenda kuchukua elimu. Huyu ni mwalimu. Nini kinafanyika? Usijikite kutetea mwajiri apandishe hesabu kwa madereva. Kufanya hivi kutanua vituo na kuondoa bajaji ni kusababisha mwajiri tu azidi kuongeza hesabu. Sinaeleweka vizuri? Hesabu mwajiri anaongeza kulingana na jinsi unavyofanya nini. Ukipeleka hesabu kidogo, mzee, hesabu kule ni mbaya, kuna wenzetu kule, atakufanyaje? Anakufukuza kwa sababu hana mkataba na wewe. Jikite kuwafundisha hawa madereva, kuwapa elimu. Sasa hivi mwenyekiti, nafikiri nilikudokeza kwenye simu kabla sijaja huku, kuna changamoto ya madereva ambao kweli wanafanya kazi nzuri na kubwa, lakini ndio mwongozo na sheria unakuongoza kwamba lazima kila leseni, kama leseni yako hauna cheti, lazima ufanye nini? Ukasome, iwe imeisha au haijafanya nini. Hilo mnalo. Leseni haijaisha, haina cheti, inakulazimu ufanye nini? Ukasome. Sisi kama chama tunakuomba mwenyekiti na mheshimiwa Latio mkoa wa Mwanza, tunajua nguvu yako ulionayo, Tunajua mheshimiwa mwalimu nguvu yako ulionayo. Hebu naomba hawa madereva kwa niaba na wengine wako babani kule, kale kaadhabu ka kuwafutia kabisa na kuwalazima uende kusoma leseni jaisha, hebu kidogo na kuomba ukalegeze ili leseni yako dereva ikiisha aende shule ikiwa imeisha. Naomba hilo kwako mwenyekiti, kwa sababu liko ndani ya uwezo wako, na tuone namna nzuri dereva leseni ikiisha, linapomalizika akasome sasa anakwenda kusomea kitu gani. Naeleka vizuri eh? Hilo ni ombi kwa mheshimiwa RTO. Ikimpendeza atalichukua na ataifanyia kazi. Lakini jambo la mwisho na la busara, mjitahidi sana kubadilika na kufuata miongozo tunaongozwa na mamlaka husika. Mimi kaka yenu mnanifahamu. Nimekuwa dereva wa daladala miaka nenda rudi hapa. Wasionifahamu ni wachache walianza jana. Mwenyekiti kakaangu anafahamu huyu. Mimi dada langu nilikuwa navaa tai bwana. Dada langu nawasha AC. Dada yangu nagawa pipi. Nilikuwa sivai vibaya, wanajua. Na hujawahi kunikuta na kesi yoyote polisi. Kwa sababu nilikuwa nadhifu, naipenda kazi yangu. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu. Tuko hapa leo kwa sababu tunajichelewesha sisi wenyewe. Serikali ya sasa ina makusudi makubwa sana na nyinyi madereva. Kama mfahamu. Shirikaneni nyinyi viongozi wa mkoa na nyinyi madereva, mtengeneze madereva leo mheshimike. Leo mngekuwa na umoja wenu uliosimama katika mkoa, hawa bajaji wasingewasumbua wala msingezungumza na bajaji. Tungepeleka barua kwa chama cha wamiliki kama wana chama chao, bana sisi kuanzia leo tunapeleka hesabu hii. Sasa utachagua wewe sasa uondoe gari lako barabarani utafute biashara nyingine au utulipe hivi, kwa sababu tuna nini? Tuna mkataba. Sasa hatuna mkataba. Leo nafanya kazi ya haya ninayoyafanya kumfanyia mwajiri. Niwapongeze sana viongozi wangu. Kazi mnafanya ni kubwa sana. Hamfanyi kazi ya hao madereva, bali mnafanya kazi ya waajiri kuwatetea ili wao waweze kupata nini? Kupata hesabu zao. Hafanya kazi kubwa sana. Itakuja kundi la madereva nataka sasa lenyewe litaka haki zake, litetee maslahi yake. Hapa hayupo dereva. Hapa umeandikiwa, tumeandika hapa kwa kuwasaidia waajiri ili tupate nini? Tupate chochote. Bila kufanya hivyo haya magari hatuwezi kuyaendesha kwa sababu hatuna nini? Hatuna mikataba na wao. Kwa hiyo niombe sana viongozi wangu, Mwaleda, Jeladi, hemkaeni muone namna gani nzuri ya kuweza kwenda na mifumo ambayo niliacha mizuri, muifufue tuone namna gani tunawasaidia wapi, mmekwama wapi, tuwasaidie. Mimi ndugu zangu sasa hivi niko taifa, ninapambana. Kaka yenu ndo mwenyekiti wa madereva wa malori na mabasi Tanzania, tena akwenda nchi za nje. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, nimepata fursa sasa hivi nachukua vijana ambao ni madereva wa daladala. Si chama chetu kimepata fungu, tunawasomesha madereva ambao anasema kila CC, kila CD anakwenda kusomea HGV. Akimaliza kusoma atasomeshwa na chama, akimaliza kusoma atakwenda kuajiriwa, tutakata mshahara kama wanavyosomeshwa wanafunzi wa chuo kikuu na serikali. Na utaratibu tumeanza, na sasa hivi nikitoka hapa kesho, nikifika kesho kutwa nakuwa na kikao na Afande Mkonda kwa ajili ya kuratibu zoezi la masomo lianze. Hii yote ni kuwasaidia madereva na kusaidia serikali na kusaidia waajiri kupata dereva aliye bora, lakini kupata hali nzuri ya usalama katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo machache, naomba kuwakilisha. Assalamu alaikum.
Huyo ndo Mr. Hassan Dede. Mr. Kwanza aliponipigia simu kuniambia bwana nitakuwepo kwenye kikao, mimi nikashangaa, wewe si uko Dar es Salaam Dede? Akaniambia pana, nitatua nitakuwepo kwenye kikao. Kwa nitumie nafasi hii pia kukupongeza sana kwa kuwahi kuja kuhudhuria kikao cha vijana wako kama unavyosema ndugu yangu, na umetoa shule na tumefahamu maono mazuri yanayofanywa na mtazamo mzuri. Ameshauri, amewaelekeza pia na nyie. Nia yake ni kubwa ni kuona kila mmoja anatimiza wajibu wake, sababu wewe una jukumu lako na mwingine ana jukumu lake. Alifafanua hivyo, nilikuwa namsikiliza kwa makini sana. Kwa hiyo hongera sana ndugu yangu Dede. Hongera sana sana sana. Lakini Mr. Dede amegusa hapo kwamba ratio madereva kuhusu kufungia kufanyaje. Mimi nikwambie Mr. Dede, Kwanza umekuwa na uelewa mkubwa sana. Uelewa mkubwa sana, na umeona hapa kwanza tuko nyumbani. Kwamba unapozungumzia jiji la Mwanza, sisi tunakaa vikao kama unavyosema sasa, unawapongeza wa viongozi, tunajadiliana mezani. Narudia tena kwa mara nyingine. Kwa hilo ombi la Mr. Dede la madereva leseni yake ifike mwisho. Yaani wewe nikwambie, tembea kifua mbele. Kama hutakuwa umetenda makosa hatarishi kama hayo, ukakubaini kwenye hayo alichokisema Dede sasa hivi mimi nimelipokea. Nimelipokea. Utakuwa mtu safi na utafika mpaka muda wako utaenda. Hilo siliko ndani huko ndani kwenye himaya. Yuko ndani ya himaya na tumekaa hapa kama familia, sio bwana? Kimsingi tukemee, tuachane na yale matendo maovu, tuwe na nidhamu kama alivyokuwa anasema yeye kipindi chake alikuwa smart, anavaa tai. Hutagombana hata siku moja na msimamizi wa sheria, na atakayekuwa amekuchokoza huyo ana la kwake. Sawa sawa. Kwa hiyo twende tukabadilike na tukakatae haya matendo hatarishi. Mimi nimelipokea na nikuahidi kiongozi wa kitaifa kwamba vijana hao sasa wameendelea kuwa wazuri, endelea kuwa wazuri. Kwa hiyo leseni yako utaendelea kudunda nayo. Ukichokoza sasa ukataka kushindana kwa kutaka kuchezea maisha ya watu, tegemea kwamba ndio jembe lako limeishia hapo. Utakuwa bado huna sifa ya kuitwa dereva. Kwa hiyo mimi nimelipokea na nikuahidi kabisa kwamba wataendelea kukuambia wale smart wote watamaliza muda wao vizuri na wataenda kusoma kwa utaratibu ulivyo, au sio bwana?
Makofi kwa afande. Pasha, makofi kwa afande. Makofi kidogo, pasha. Pasha, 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 pasha.